Shows. Yesu pendo lako ni pendo la ajabu. Yesu pendo lako ni pendo la amusement. Yesu pendo lako ni pendo la ajabu. Pendo ambalo sikupata kwa Kevo. Nilikuwa nikitafuta mchumba, lakini Yesu nikakupata wa kwanza. Wakati ambapo Kevo ameniatibre.
Wewe, cheki. Unawezaje nikatakatia sukuma alafu unazichanganya na nyasi? Si wewe nakuongelesha. Mbona unikatakatia sukuma alafu uzichanganya na nyasi?
Kwani ulipata nyasi hapo ndani?
Guy, ulipata nyasi hapo ndani. Sikia venye unaniuliza, ni kama ujuzi sukuma ulikuwa umechanganyisha na nyasi. Na niko sure wewe mwenyewe ndio ulizieka.
Okay. Nilikata ya sukuma na nikaweka nyasi hapo ndani. I don't see any problem with that because si zote ni greens.
Hati zote ni greens.
Zote ni greens. Nyasi ni ya green na sukuma pia inakuanga color green. That's why nasema zote ni greens. Furthermore, ukikula sukuma ikiwa imechanganishwa na nyasi ni kama umekula sukuma ikiwa na nyama ya ng'ombe.
Sikuelewi.
Okay, let me explain. Ng'ombe inakulanga nyasi ndio ikuwe na nyama mingi, which means nyama ya ng'ombe inatoka wapi? Kwa nyasi. So ukikula nyasi ni kama umekula nyama ya ng'ombe. Ni kama kulamba unga chapati. Mimi nasemanga ukilamba unga chapati ni kama umekula chapo. The more unalamba unga chapati, the more the chapatis you have eaten. Sawa sawa.
Wewe yuko sawa hapa upstairs. Yuko sawa hata kidogo.
Yaani nakuzia sukuma ziko na nyama alafu unasema siko sawa.
Fanya aje, nirudishie pesa zangu nikanunue sukuma place ingine.
Customer, uanza kuenda wapi kununua sukuma na hii area mzima? Mimi ndo nauzanga sukuma zikiwa na nyama. Actually wananitanga Vero Manyake.
Hizi sukuma zako sitaki za ufala. Unawezaje nichanganyishe sukuma na nyasi? Mimi ni ng'ombe. Hizi ndio sitaki. Nipe pesa zangu niende kanunue place ingine.
Yaani unazitupa.
Nipe pesa yangu si ndio?
Unazithrow.
Si ndio?
Sirudishi.
Nipe pesa yangu.
Sikurudishi pesa zako.
Pesa zangu utarudisha.
Sirudishi.
Oya.
Hey.
Oya. Unajua unaongelesha nani wewe? Unajua unaongelesha nani huyu? Huyu ni manzi yangu.
Sawa.
Na ukimwongelesha ufala, mniongelesha ufala. Ukimcheki vibaya, pia mimi umenicheki vibaya. Unanipata?
Sawa.
Shika kofia zako za takataka, toka hapa.
Boss, sina ubaya boss. Naitisha tu pesa yangu wala.
Nasema kwambia kupati.
Sawa. Sawa, sina ubaya.
Ama baby girl, umemwambiaje kwani?
Okay, Pinches, nikijirudia kile nimesema anza kuona ji downgrade. Kama hajasikia, actually fanya aje, shika ikisu. Kata hizo masikio zake, juu hakuna haja kuwa na masikio na hasikii.
Nimesikia,
Kata
Oya, toa ujinga
nimesikia.
masikio.
hapa.
Kata matembeza. Kwanza kabisa muangalie.
Kimbia na usiangalie nyuma.
Tauna adabu, mlingoti wewe.
Jamaa anajiona nani?
Hey, Pinches. Hey, nakwambia hapo umecheza kaa wewe.
Eh? Kama mimi Vero, huyo jamaa anajifanya mjanja na hakuna vile yako.
Hapo umecheza kaa wewe. Hakuna penye yako, hakuna penye yako.
Hayuko. Eh.
Hebu ngoja. Umesema mimi ni manzi yako. Tangu lini? Tangu lini Pinchu?
Ah, Vero nilikuwa napigiza tu baridi kidogo.
Au ulikuwa unamshtua? Na nakwambia umeona vile ameshtuka.
Eh. Mbaya.
Nakwambia ameingiza baridi, ameingiza baridi.
Eh.
Anyway, mbona umenitupa hivyo?
Ah, imekutupa.
Aki umenithrow.
Ah, ni mahasula hustle tu kidogo kidogo tu.
Hata kama una hustle mbona ni sawa kasi ni mabeshte.
Ah, siwezi kusahau Vero.
Au umekaa na mazuri.
Mazuri iko. Sasa nadai tupige shughuli na wewe.
Shughuli.
Eh.
Ai, Pinche, shughuli gani hiyo?
Jana tulikuwa na Jemo. Akaniambia tuende kwa kiesto fulani, agote beshte yake. Mimi nakwambia vile tuliingia tu kwa hiyo keja. Kwa hiyo keja ndani. Kai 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 kai. Vero, huyu jamaa ako na do. Ako na do mbaya. Usikii hadi nikicheki tu ma TV manini kila kitu inaonyesha huyu jamaa ako na do.
Walai.
Wallahi tena.
Okay, let me guess. Unataka tufanye vile tunafanyanga?
Lakini this time naona ni kama tutatumia do mob ndio tumuibie rahisi.
Mbona?
Lazima tu change lifestyle yako. Ajua lifestyle yako ikichange itaweza kumeet standards za huyu jamaa. Unapata? Hey.
Okay, Pinches, kuna kitu sielewi. Mbona tu change lifestyle yangu and all I have to do ni kujua palua mtu anaendanga, alafu niende huko, anione, nim attract, ani approach, anikatie, niingie box yake, and then we date for a few months, alafu akini trust, one day akiniacha fungu zake za nyumba, niende kwa nyumba yake, Alafu tumuibie vitu zake za keja.
Vero, huu ni party. Jana tulikuwa mtu tatu. Mimi, Jemo na huyo jamaa. Jemo akauliza ule jamaa swali. Na ile jibu alipeana ikachange idea yangu ya venye msanii za kuwa attracted kwako. Cheki buda, Jemo cheki, mbulu, size ya mgola.
Wow. Buda, nakwambia wall mzima.
Size ya mgola. Ndo ile ndo dispensary ya maji nakwambianga.
Acha tulia, unachoma, tulia bro, tulia, unachoma.
Ai. Ndo sikia tu.
Bro, glass.
Wale nikione, ndio jicheki hapa ndani.
Black hiyo. Angalia upande ingine. Bro, kuna upstairs huku msee.
Ai.
Bobby man. Bro, si uko na keja bigi msee.
Buda, wale una keja.
Bro, ngoja, unaishi hapa hivi solo?
Ai. Hapa.
Walai, solo.
Hiyo ni jaba.
Buda, hauna wife?
Sina.
Walai bro.
Kai.
Nakwambia hapa dem yako na si girlfriend yako akuja hapa. Sasa nasikia poa msee.
Hii wale anabambika. Ni mapa tu.
Nasikia nikaa huko niko wapi?
Actually manzi hata sina girlfriend walai.
Acha
Walai si wapimi ama mi
Tupima.
cheki, acha kutupima, acha kutupima.
Utakosaje?
sina dem walai.
Ai, wapi?
Ati una dem?
Sina dem. Sina girlfriend walai.
Aje. How, when, aje hauna.
Well, wasichana wote wamekuja kwa maisha yangu wamenionyesha interest yao ni pesa zangu. Unaona? Nikaona tu nikuwe single.
Oh.
Nikaona tu nikuwe single man. Acha nikuulize Jemo.
Niulize.
Sawa. Dem amekuja kwa maisha yako. Akakuonyesha interest yake ni pesa zenye uko nazo na mali zenye uko nazo. Utamdate?
Unajua bro, mimi sina mali na sina dosa, kuna siwezi. Walai si jokes.
Aje unachoma bana.
Walai.
Shida yake ni kuwa mjinga.
Azizi cheki. Hatutafika hapa.
Bobby, sasa wewe unapanga kustay hivyo single for life ama
Zii.
Yaani forever ati una.
hauna msee?
Zii, wewe unataka baridi nimaliza wewe.
Hiyo ingekuchapa hii.
Baridi hapa itakuumiza hapa bro.
Anyway, mimi nikipata tu manzi mfiti yani, the right one. Hai. One time.
Nasema ukipata the right one, yani unasonga tu nayo.
Mbaya.
The right woman.
Acha tu nikuulize sasa, by the Iza John nakuuliza maswali
Ai.
Iko tu sawa, iko tu sawa.
mingi sawa. Acha nikuulize. Tuseme sasa ndo huyu umepata the right one. Unacheki? Unadai dem anakaaje? Ako na qualities zinakaaje, like characteristics.
Yani bas anakaa aje?
Tabia, nini, unacheki?
Anapenda nini?
Mkristo, Muislamu yani.
Hii.
Interesting question. Imagine me sitaki dem complicated. Nataka tu dem wako, yani simple tu yani, unaona? Dem amejibuild in such a way that ako na pesa zake, ako na biashara yake. In short tu ako na do yake yani, unaona? Ndio tukifall in love, tunajua hii love ni genuine yani, unaona? Yani hakuji kwa maisha yangu juu ya do yenye niko nayo. Juu hata mimi niko na pesa, so tuko ligi.
Yenyewe ni ligi moja.
Alafu tu akuwe tu na roho safi, asikuwe mselfish. Akuwe ambitious, akuwe na goals zake zenye anataka kuachieve. Yani tuseme tu akuwe tu na vitu tu poa poa yani, unaona? Vitu tu poa poa.
Kwa hivyo unadai dem ako na pesa, ako na biz zake, asikuwe mselfish, ako ambitious, ako na magoals, ako na roho safi.
Biashara, asikuwe mselfish. That's simple.
Ay.
Simple.
Ah, sasa nimeelewa.
Umepata?
Nimeelewa mbona unataka ni change lifestyle yangu. Nimekupata.
Umepata? Lazima uweze kuchange lifestyle yako ndio ukuwe the right woman for him.
Usikuwe na wasiwasi. Lazima nita upgrade. Nita upgrade ni kwa ule painting mwenye akiniona hivi anasema she's the one.
Ule gosho, ai, she's the one. Nipe.
Usikuwe na wasiwasi, sitakuangusha.
Wewe. Hawezi niangusha. Au najua hawezi niangusha Vero.
Niachie. So nikuulize, uko na plan gani?
Nadai tufanye hivi.
Hello guys, I just came across the best trading platform, which is Pocket Broker. You know, I used to think that trading is only for experts, but then I came across Pocket Broker, which trades with you because of the amazing features it has in the platform. Features like social trading. This feature simply allows you to choose a professional trader from the ranking and set up automatic copy trading with available filters and limits. This allows you to profit alongside these professional traders without making trading decisions for yourself. No guessing, No stress. It also has another feature known as trading signal. This feature, it helps you trade faster because it provides signals with trading direction, timing, signal strength, and expiration. Trades can just be open on one click. If you love technical analysis, Pocket Broker got you covered because the indicators here are so powerful. You can customize them, use multiple charts, and actually understand what the market is doing. This is the part that surprised me the most. Pocket Broker offers daily bonuses. Imagine, after opening 2 trades, a bonus chart is activated. Rewards are granted for consecutive days, which means the more you trade consistently, the more the rewards you receive. Isn't that amazing? Yes, it is. And also, there is a 24/7 support. So in case you have any question or you need any assistance, their system is always available. So ladies and gentlemen, if you want to start trading in a smart way, start today. Click the link on my description and also use my promo code and start trading with Pocket Broker smartly.
Hello.
Oh, hi.
How are you doing?
I'm doing fine. What about you?
I'm also doing fine. What can I offer you today?
What should I take? A glass of cold blackcurrant, please.
Oh.
Yes.
Anything else?
That will be for now.
Habari zenyu? Habari zenyu? Okay, naelewa hamnijui na pia mimi siwajui, but salamu si mbaya, so habari zenyu?
Poa.
Okay, asanteni sana. So kwa majina naitwa Vero ama mnaweza niita V, and today I'm celebrating 3 years anniversary in singleness. Okay, I know it might be weird, but nimekuwa single for the last 3 good years. And to be honest, me being single, okay, me making that choice of being single, it's because I wanted to focus with my studies, yani business zangu, career yangu, and to be honest, I've been productive. So, because today is my big day, yani leo ni siku yangu kubwa, nilikuwa nataka at least ni celebrate na nyinyi. And my way of celebrating with you is that msilipe bill, muache niwalipie bill zenyu zote.
Hey!
Happy anniversary!
Asante. Thank you.
Clock it for the single lady.
Happy anniversary!
Happy anniversary mzee.
Focus.
Happy anniversary.
Asanteni sana. Waiter. Waiter. Dakika moja. So nilikuwa nataka uniletee bill ya kila mtu kwa hii restaurant. I'm going to pay their bills. Yeah, I'm going to settle their bills. Kila mtu sawa sawa. Hadi wenye wako huko chini, hata salary yako ambia manager mimi ndio nitakulipia.
Thank you, madam.
Sasa you're welcome.
Yes.
Sasa. Tukule tukule kabisa, tuitishe kila kitu tunataka sawa sawa. Itisha kila kitu unataka, bills on V.
Thank you.
Karibuni.
Wow, V.
Wow.
Hello there. May I?
Yes, you may.
Thank you. Single life, huh? Happy singleness anniversary.
Asante, thank you.
To be honest with you, it's my first time to see someone celebrating an anniversary for being single.
Well, to be honest, ijakuwa rahisi.
Kukuwa single for, let me say, for those 3 years, but ni juu ya Mungu. Acha niseme tu ni neema ya Mungu imenifikisha hapa. Juu unajua baridi baridi miaka 3, you know.
I know, I know.
You understand?
Yes.
Hello? Okay, umeshindwaje kulipa 3 million kusema ukweli? So you have the pin. Hapana, tuliongea vizuri kwa meeting nikakwambia just call me kama. Okay, sawa sawa, sort it out. Au usinipigie tena. Kama si kesi above 10 million, don't call me. Sasa please, I'm busy tafadhali. Every minute that is $100 for me. Sasa please. My PA.
Wow, very impressive. Seems that you're running on some big errands considering that you have a personal assistant.
Okay, sasa makampani yangu ni kubwa, juu unajua nikisema ni kubwa it's going to keep me at my comfort zone. So mi napenda kusema kampani yangu bado ni kadogo, bado inaanza, you know.
Yeah.
The moment umeanza kusema ati you have made it, then you're pulling yourself down. You know, so unaelewa hizi vitu pia wewe.
Yeah, of course. It's motivation, of course.
Yeah, just motivating myself.
Excuse me. Here's your drink.
Thank you.
And here's the total bill.
Hii ndio bili ya kila mtu kwa hii restaurant.
Yes.
Ni yangu peke yangu ama kila mtu?
Ni ya kila mtu, madam.
You mean everyone?
Everyone.
Hadi mshahara yako?
Yes.
Kai, I did not expect it kwa kidogo hivi. But sawa sawa, no problem. Acha nikulipe because kuna pahali hata kukimbia. Sawa.
Hey, what's up with the hurry?
Okay, unajua nafaa kuenda nifike home mapema, nioge alafu nilale mapema because tomorrow kuna mkutano niko nayo 6 am.
Oh, wow.
So lazima nilale mapema na niamke mapema.
Ah, I love your discipline.
Yeah. Thank you. Italeta Mokimo restaurant.
Yes, madam.
Okay. Sasa nimelipa.
Unaweza nionyesha message ndio niandike code?
For the code.
Yeah. Thank you, madam.
Sasa you're welcome. I guess I'll have to take my leave juu ya masaa. And asante sana for coming to keep me company.
No, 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 no. The pleasure is all mine. I mean, you're too far kind. Umenikubalisha nisipigwe baridi pale nikuje niongee na wewe. Once again, thank you so much.
You're welcome. It's a pleasure to meet you.
Also, it's a pleasure to meet you.
Sawa.
Can I take your number, please?
Okay, you know, I don't give my number to strangers, but kulingana vile nimekuona, you're not a bad guy, so I don't mind giving my number to you.
Please.
So 07 0150 856.
07
Namba ya mwisho, juu kulingana vile nakuangalia, you look like a genius guy. So namba ya mwisho, I think you can figure out for yourself. Just you can, unaweza weka namba zote, call from 0 to 9, alafu
Vero, come on. Please save my breath.
unakaa chini. So just guess your number. Sasa.
Vero, come on. How much?
So now.
Seriously?
Okay, bye bye. We, alafu excuse, tafadhali please msilipe bill, nimesha sort. Sawa sawa.
Hey.
Okay, sawa sawa.
Clock it for the single lady again.
Clock it for the single ladies.
Hey.
Sawa sawa.
Happy anniversary, Vero.
We mzee, we kula pole pole.
Welcome. Yeah.
Na ulichukua mzee sana haki.
Thank you.
Bye bye.
One is single, one is single. Oh.
What? Yani huyu mrembo amelipa 300,000. What? Enyewe msichana ako na pesa. This is the exact type of woman I was looking for. Mtu ako na pesa, biashara, roho safi na tabia mzuri. Huyu lazima atakuwa wangu. Na the fact that amenipatia namba yake inamaanisha ako interested na mimi pia. Finally, I have the love of my life. Yes!